Hello wapendwa, hope mko poa. Lengo la video hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza nguva ya marinda ambayo ni ngazi mbili. Basi tuanze pamoja, kwa sababu somo letu hili ni simple sana, nitatumia tu gazeti.
Okay, wapendwa, tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata gauni ya tight ambayo tuseme ina nguva kwa chini, inaweza ikawa ni fupi ama ndefu, lakini tunakwenda kujifunza hapa ni fupi. Hapa nimekunja mara mbili kitambaa changu. Nikikunja hivi nitakuwa nimekunja mara nne kitambaa changu. Sawa? Baada ya kukunja namna hiyo, nitakwenda kuchukua vipimo vyangu kama ifuatavyo. Utapima shingo 3, nitashusha 5, hii shingo ya mbele, nitashusha 3, hii shingo ya nyuma. Nitapima bega inchi 8, nitashusha nusu inchi, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo. Pia nitapima kwapa kutoka bega linapoishia inchi 8, inchi 8 iko maeneo hayo. Nitaangalia katikati ya mstari wa kwapa ni hapa, nitapunguza robo tatu, nitatengeneza kwapa ya mbele. Nitapima kifua, kifua ni inchi 9, nitaongeza inchi 1 ya kushonia. Nitapima kutoka begani kuja sehemu ya tumbo kwenye 16. Nitapima begani kuja kwenye sehemu ya hips ambapo ni kwenye 24. Sawa. Nitapima kutoka begani kuja juu ya goti ambapo ni kwenye 30 na 33. Utaona mwenyewe unataka ikatikie wapi. Kifua nimeshapima, nitapima tumbo. Tumbo 28 ukigawa kwa 4 unapata 7 hapa. Nitaongeza moja ya dati ama sitoweka dati, basi nitasema inaishia hapa 7, nitaongeza inchi 1 ya kushonia. Nitakuja sehemu ya hips. Hips tuseme ni 40, ukigawa kwa 4 ni 10, nitaongeza moja ya kushonia. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka kifuani, nitakuja tumboni, tumboni nitakuja sehemu ya hips. Sawa? Hapa ndo juu ya goti. Upana nilioupata hapa ni 10 na inchi 1 ya kushonia, kwa hiyo 11. Hiyo 11 nitaipima hapa, ila nitapunguza nusu inchi, nitapima kwenye 10. Kwa hiyo nitachonga kuja maeneo haya. Sawa? Hapo nitakwenda kukata kwanza. Nitakata kama ifuatavyo. Baada ya kukata hivyo, huko ni nyuma sehemu ya zipu, sawa? Na hii ndo sehemu ya tumbo. Nitakata shingo ya nyuma kwanza. Linganisha vizuri. Kisha nitakata ya mbele. Baada ya hapo nitaingia kama nusu inchi sehemu ya tumbo, kwa sababu zipu sitaki tune kwa nyuma. No, samahani. Nitaingilia hapa. Sawa? Kwa hiyo nitaingia nusu inchi, nitaunganisha kuja huku na huku nitatoka kidogo. Lengo zima sehemu ya zipu pasitune. Kwa hiyo nitapapunguza hii sehemu. Baada hapo nitakuwa nimemaliza kukata kipande cha mbele na kipande na vipande vya nyuma. Hiki ndo cha mbele, sawa? Sasa tutasema labda gauni yetu hii na urefu tuseme wa 42. Kama ni 42, tumeshatoa hiki kipande cha juu tayari kina 33, tumesema 33. Tukitoa tunabakiwa na 9. Kwa hiyo kipande cha chini cha huku kinatakiwa kiwe kina 9. Lakini kumbuka viko vipande viwili, sawa? Kwa hiyo kama kina 9, tunataka vipishane sawa sawa. 9 tutaigawa mara mbili, itakuwa 4.5. Kwa hiyo kipande cha kwanza kitakuwa na 9, kingine kitakuwa na 4.5. Sawa? Hapo utakuwa umeshapima upana wa hapa. Tumeshasema hips ni 40. Tulishaipunguzia moja, sawa? Ukipunguza Moja moja inabaki kama 38, sawa. Kwa hiyo huu mzunguko wote utakuwa una 38. Kwa sababu utakuwa na 38, utakwenda kupima sasa kipande cha kwanza. Itatakiwa kiwe kina 38 upana, sawa. Lakini hiki cha kwanza, ngoja niweke hapa. Kwa hiyo tuseme umekata vipande vyote viwili vina mapana ya 38. Sorry, 38 ni upana wa hipsi. Lakini kwa sababu tunakwenda kuweka marinda, hii 38 tutaizidisha mara mbili. Kwa hiyo 38 mara mbili itakuwa 76. Kwa hivyo vipande vya chini vitakuwa na 76. Kama unataka ujaze marinda zaidi kwa chini, utazidisha mara tatu. Kwa hiyo cha kwanza kitakuwa kina urefu wa 9, ambapo ukitoka hapo kajumlisha na ile 9 ndo napata 42, ambao ndo urefu wa gauni zima, sawa? Na kama cha kwanza kina 9, cha pili yake kitakuwa kina 4.5. Kwa hiyo hivi vipande ndivyo utakavyoviwekea marinda. Utaweka marinda, utaweka marinda, utaweka marinda, utaweka marinda, utaweka marinda mpaka kitaishia hapa, sawa? Hiki cha juu nacho pia utakiwekea marinda, utaweka marinda, utaweka marinda, utaweka marinda na chenyewe mpaka kitaishia hapa. Kwa hiyo kimoja kitakuwa kirefu na kingine kitakuwa nusu. Kwa hiyo nadhani mpaka hapa somo limeeleweka kabisa. Sidhani kama liko lina shida. Kata kwanza kipande cha juu, kisha kata cha chini, ngazi ya kwanza na ngazi ya pili. Hizi ngazi, cha kwanza ndo kitakuwa kina urefu ambacho kinakamilisha urefu wa gauni zima, cha pili kitakuwa ni nusu ya kile kipande cha kwanza. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza.